ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu, ni siku yetu ya darsa ambayo tulikuwa tukiisoma ya kitabu cha Al-Irshad ila Sahihi al-I'tiqad wa Radd ala Ahli Shirki wal Ilhad. Na walillahi alhamdu, kitabu kile tumekimaliza, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Na tukatangaziana kwamba tutakuwa ni wenye kusoma kitabu kinachoitwa Sharhu Manhaj al-Haq Manzumatu fil Aqidati wal Akhlaq للشيخ العلامة عبد الرحمن ابن ناصر السعدي, kwa maana manzuma ambayo inafungamana na masala ya aqida na akhlaqi na tabia ni ya Sheikh Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di, sahibu tafsiri As-Sa'di, ni bwana wa tafsiri ya maarufu ambayo inajulikana kwamba tafsiri ya Imam Sa'di ndiyo tafsiri yake ameandika yeye, na lahu muallafatun idda au adida. Na shekhe huyu Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di ana vitabu vingi ambavyo alivyokuwa ameviandika, lakini sherehe hii ni sherehe ya Sheikh Abdul Razzaq ibn Abd al-Muhsin al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala. Na kwa kuwa kwamba sisi tunaisoma sherehe yake Sheikh Abdul Razzaq ibn Abd al-Muhsin al-Badri, ni vyema kabisa tukaangalia japo maelezo mafupi ambayo yanafungamana na shekhe ambaye alikuwa amesherehesha hii mandhuma. Ndo wanachuoni wakaweka tarjuma ya shekhe ambaye ni Dr. Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala, kwamba ni shekhe ambaye amezaliwa katika mwaka 1382. Amezaliwa mwaka 1382. Kwa maana ukichukua leo 1444 ukatoa miaka hiyo, bila shaka kuna miaka ambayo utaipata, na sijui itakuwa ni miaka mingapi, 62. Kwa hiyo shekhe sio mtu mzima sana. Na makanul miladi, sehemu ambayo alikuwa amezaliwa ni Zulaif, yani katika sehemu ambayo inaitwa Zulafi, katika mji wa Madina, Almadinati Nabawiya. Anasema al-amal al-hali hasala ala bakaloris min kulliyati sharia bil jamiati al-islamiyya, kwamba yeye alipata digrii yake ya sheria ya mwanzo kabisa katika Madinati Nabawiya, katika Jamiatul Islamia ambayo ilikuwa katika mji wa Madina. Digrii yake ya mwanzo ameipata hapo. Wa hasala ala darajati magister biqismi al-aqida bijamiati al-islamia, kadhalika vile vile akapata daraja ya majisteri hapo hapo katika Jamiatul Islamia, akasoma majisteri katika kismu ya aqida, masala ya itikadi, akasoma digrii majisteri, digrii ya pili katika Jamiatul Islamia.
Kadhalika wahasala ala doktora min qismi al-aqida aidan, vile vile akasoma sehemu ya aqida, akachukua doktora katika upande wa masala ya aqida vile vile. Wa huwa alana, na yeye hivi sasa mudarrisu bidirasati al-ulya biqismi al-aqida bijamiati islamia bidarajati al-ustadh al-ulamai alladhina talaqa al-ilma anhum, na yeye hivi sasa ni mwalimu ambaye anasomesha masomo ya aqida, masomo ya juu katika kigawanyo au katika sehemu ya kifungu cha aqida bijamiati islamia, katika jamia islamia, bidarajati alustaz, kwa daraja ambayo ya ustaz. Na ustadhi ni cheo ambacho kilikuwa kikubwa kabisa. Ustazi alulama, yani ustazi wa wanachuoni. Hii ni daraja ambayo ilikuwa kubwa, lakini sisi huko tukizungumza ustazi inaonekana kama ustazi wa madrasa. Tumefahamu? Yani neno ustazi likizungumzwa kwa wenzetu manake ni nafasi ya juu kabisa ya elimu. Lakini sisi tukizungumza ustazi, yule hajafikia shekhe, ustazi tu yule, manake kwamba inafahamika kwamba ni ustazi wa madrasa. Lakini ustazi manake ni cheo ambacho kilikuwa kikubwa kabisa. Sasa yeye ni ustazi wa ulama, yani ustazi wa wanachuoni, alladhina, wale ambao talaqa alilma anhum, ambao amepokea elimu kutoka kwa wao. Na miongoni mwa hao ambao walikuwa wamepokea elimu kutoka kwa wao Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Kwa hiyo shekhe yeye Abdul Muhsin Al-Abbad amestaafu, kwa hiyo nafasi zao sasa ameshika yeye, ambao ni nafasi za juu pale Jamiatul Islamia, ambaye huyu ni baba yake Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, ni baba mtu, na alikuwa akisomesha pia katika Masjidi Nabawi, ambapo katika kiti chake alipokuwa anasomesha Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ndiyo anasomesha mwanawe, na pale ana darsa za alasiri, ana darsa za magharibi, ana darsa vile vile za alfajiri. Tulikuwa tukihudhuria pale darsa za alfajiri, masala ya aqida, kadhalika vile vile za alasiri na magharibi, darsa zake zinakuwa watu wengi. Kadhalika vile vile katika mashekhe ambaye amepokea elimu kutoka kwao Sheikh Abdullah Al-Ghunayman. Abdullah Al-Ghunayman pia ni katika mashekhe ambayo yeye amepokea elimu kutoka kwao. Kadhalika Sheikh Ali Nasir Faqihiyu, Ali Nasir Faqihiyu pia ni katika mashekhe ambao walikuwa amesoma kwa wao. Muallafat wal buhuth, vitabu ambavyo alivyokuwa shekhe ameviandika na bahthi ambazo alizokuwa amezifanya. Lahu muallafatun adida fi saha, katika uwanja kuandika shekhe ana vitabu vingi mno. Shekhe Abdul Razzaq ana vitabu vingi mno kiasi ambacho haviwezi vikadhibitiwa katika vile vitabu ambavyo alikuwa ameandika, na mpaka leo shekhe anaandika. Mimi mwaka jana nilipata bahati wakati nilipokwenda kusalimiana, akanigia kitabu kimoja mkononi, kutoka mkononi kwake kwenye gari yake akanipa mkononi. Na gari zao mara nyingi mashekhe wanaziweka chini kule, kinaitwa Jami, sijui katika jina lake nimelisahau kidogo, kina hijamu yake na watu kubwa kama hivi, ambacho hicho kitabu ndo kwanza nikione siku hiyo, sijai kukiona katika zile maktaba ambazo watu wanapoa vitabu. Kwa maana kanipa yeye mwenyewe mkononi kitabu, nikakichukua na niko nacho. Kwa hiyo ni maana yake inamaanisha kwamba shekhe ana vitabu vingi sana, ameandika muallafati nyingi sana. Wa min ahamiha, na vile ambavyo ilikuwa muhimu yake, Fiqhu adiyati wal adhkar arba'atu ajzai, ambacho kitabu hichi pia kinatolewa na kuna al-akhi Abu Nasr Nasr Jecha alipokwenda kuna kipindi Umra na akakipata kitabu hicho, kuna juzuu 4 takriban.
Umefahamu? Inawezekana kwamba mtu ikawa bahati yake, lakini sio kwamba amepewa na shekhe, bali katika zile maktaba zile wakagaiwa vitabu hivyo ambavyo hivyo walipewa, na lile kundi ambalo kwenda nalo walipewa vitabu vingi kabisa wao, yani kwa maana ikiwemo hizo juzuu 4 za fiqhu adiyati wal adhkar ambayo ina juzuu 4. Akesha ya pili anasema juhudu la allama Abdurrahman ibn Nasir as-Saadi fi takriri masaili al-aqidati, risalatu magister. Hiyo ni risala yake ambayo ameandika ya magisteri, risala yake ambayo aliyoandika al-allama Abdul Razzaq ni juhudu al-allama, juhudi ya al-allama Abdurrahman ibn Nasir as-Saadi fi takriri masail al-aqida, katika kuyathibitisha yale masaili ya aqida. Ni risala ambayo alikuwa ameifanyia majisteri hiyo. Kadhalika vile vile katika vitabu ambavyo alikuwa ameandika Ziyadatul Iman wa Nuqsanihi, ziada ya kuzidi imani na kupungua kwake, wa hukumu al-istithnai fihi, na hukumu ya yale ambayo yalikuwa yamevuliwa ndani yake. Risalatu doktora, ni risala ya doktora. Unaweza kuona kama mada ni nyepesi hivi, ziada imani wa nuksani, lakini kwamba hapo inatakana kwamba paelezwe kuelezwa ambako kulikokuwa ni kupana sana, kwamba vipi imani inazidi na vipi imani inapungua. Ni risala ambayo ilikuwa yeye amefanyia doktora. Kwa hiyo risala yake ya majisteri ni juhudu la Allama Abdurrahman ibn Nasir as-Saadi fi takriri masail al-aqida, ni risala ambayo ya majisteri. Na risala ya doktora ziyadatul iman wa nuqsanihi wa hukmu al-istithna'i fihi, na hukumu ya istithna'i fihi, risala ya doktora. Kadhalika vile vile alhajj wa tahdhib an-nufus, hija na kuzilea nafsi. Kadhalika tadhkiratu almutaas sharh aqidatu Abdul Ghani al-Maqdisi, pia ameandika kitabu Tanbihati Sania sharh Haia Ibn Abi Daud, ambayo hata katika maduka yetu au katika miji yetu hiyo inapatikana. Nafahamu sharh ya Manzuma Haiya, pia shehe amesherehesha al-Haiya, inapatikana. Hata majuzi tulikuta hata hapo nje wanauza vitabu hapo nje pia nilikuta kwamba imewekwa pale. Pia ameandika Shekhe Abdul Razzaq amesherehesha. Kadhalika vile vile anasema dirasatu li athari Malik fil istiwa'i, masomo kwa zile athari za Malik katika jambo la istiwa. Kadhalika ashritatu masmua, sharhi zile ambazo zilikuwa yani ashritatu masmua, yani kaseti ambazo zilikuwa zimesikilikana, akisherehesha. Yudarisu Sheikh bil Masjid an-Nabawi ash-Sharif fi mawasim, shekhe akisomesha katika msikiti wa Madina katika misimu ile ikiwemo msimu wa Hija. Walahu shuruhun ala mutuni ilmiya kathira, na yeye ana sharhi nyingi juu ya kusherehesha zile matni za kielimu nyingi sana. Miongoni mwa hizo sharhu qawaid al-muthla, sharhu al-kalim at-tayyib, sharh qawaid al-asma'i al-husna li Ibn Qayyim, sharhu al-haiya li Ibn Abi Daud, sharh aqidati Abd al-Ghani al-Maqdisi, sharh faidatu jalila fi qawaid al-asma'i al-husna لابن قيم, تفسير أواخر سورة البقرة, شرح الواسطية na vinginevyo. Kwa maana shekhe ana muallafati nyingi, kadhalika na juhudi yake ya kusomesha ni juhudi ambayo ilikuwa kubwa sana, na ni katika watu ambao walikuwa wamefanya kazi ambayo ilikuwa kubwa haina mfano wake, na bado anaendelea, kwa maana wakati wake ameutumia katika jambo la kusoma na kusomesha na kueneza elimu na kuhakikisha kwamba elimu ya dini inaenea na watu wanaifahamu katika misingi yake ambayo ilikuwa ya sawa na misingi yake ambayo ilikuwa sahihi na katika ule usawa wake. Huyu ni shekhe ambaye ameandika muallafati kathira, tungo nyingi sana, vitabu vingi sana ambavyo alivyokuwa ameviandika shekhe. Jazahullahu khaira, Allah amlipe khairi kutokana na yale ambayo alikuwa ametumikia Uislamu. Kwa hiyo kitabu ambacho tunachokisoma hichi ni kitabu chake ambacho miongoni mwa vitabu ambavyo alivyokuwa ameviandika. Na je, ni katika maulamaa wa Ahlusunna au ni katika maulamaa wa watu wa bid'a? Ni katika maulamaa wa Ahlusunna.
Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badri ni katika maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa. Na hivi ni baadhi tu ya vitabu ambavyo kwa tumeviandika, bali ana vitabu vingi, ana rududi kwa watu wa bid'a, ana rududi kwa watu ambao walikuwa wamekuja na itikadi ambazo kwa potofu, amewaradi katika zile itikadi zao zilikuwa potofu, na juhudi yake ni kubwa sana, juhudi yake ni kubwa, na ni viroja sana kwamba mtu kufika katika miji ya Maka na Madina ukaingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akesha hata siku moja usipate bahati ya kuhudhuria katika darsa yake, ukafika kuondoka usipate kuhudhuria darsa yake, ni viroja vya hali ya juu, kwa sababu ikiwa wewe ni mtu wa sunna, ikiwa wewe ni salafi, kwamba unafika katika miji ya Maka na Madina akesha hudhurie darsa za maulamaa kama hawa, ni jambo ambalo lilikuwa la kushangaliwa sana, ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa, bali mtu anatakana ahudhurie darsa za wanachuoni kama hao, na ukihudhuria maana yake unakuwa unapata faida nyingi na unakuwa unastafidi kustafidi ambako ulikokuwa kubwa. Kwa hiyo huyu ndiyo Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allahu ta'ala wa ra'ahu. Na ukiingia katika miji ile ya Madina kuna baadhi ya maktaba ambazo zinatoa vitabu vyake, vingi sana, ikiwemo sharhi ile ya Durusul Muhimma amesherehesha, kadhalika vile vile shuruhati nyingi ambazo amesherehesha baadhi ya hadithi, kwa mfano kitabu Adau wa Dawa amesherehesha, na vitabu vinginevyo shekhe amesherehesha. Pia amechukua baadhi ya fawaidi kutoka katika vitabu vya Al-Allama Ibn Qayyim, zifanyia shuruhati nyingi sana, na hizi rasaili ambazo mnazoziona nyingi zao amezisomesha. Kwa hiyo zikafanywa tafrighi. Tafrighi manake baada ya mtu kusomesha inasikilizwa ile cassette, na sasa hivi kuna vyombo maalum, inawezekana ikachukuliwa sauti ikaingizwa katika sehemu, huku upande wa pili ikatoa maneno. Baada ya kutoa maneno ikapangilizwa vizuri na ikajiseti yale maneno, ikatoka mfumo wa kitabu, kwa kitabu ikachapishwa na ikawa kitabu kamili. Lakini asili yake ilikuwa ni cassette, ni darsa. Na hayo yanafanyika katika darsa za Sheikh Ibn Uthaymeen. Sheikh Ibn Uthaymeen pia vitabu vyake ni vingi, lakini vingi vyao Sheikh Ibn Uthaymeen sivyo ambavyo alivyokuwa ameandika kwa mkono wake, isipokuwa ni darsa ambazo alizokuwa amesomesha Sheikh, wanafunzi wale wakaandika ile darsa zile, wakazichukua wakazifanyia tafrighi. Tafrighi maana yake ndio hivyo, kutoa katika mfumo wa cassette kuziweka katika mfumo wa maandishi. Kwa hiyo ndio ikapatikana kitabu. Kwa mfano Jamiu al-Ahkam Fiqh Sunna cha Sheikh Ibn Uthaymeen, ile kitabu ambacho Sheikh hajasomesha bali amefanya nini? Amesomesha, ndio baadaye ikaandikwa kitabu. Sisi tumefahamu. Kadhalika kuna vitabu vinginevyo vingi, kwa mfano sharhi ya Nuzha ambayo ya Sheikh Ibn Uthaymeen pia vile vile kwamba si kitabu ambacho alichokuwa Sheikh amefanya nini, amekiandika, bali amekisomesha. Kwa hiyo watu wanafanya kazi kubwa sana hata katika zile darasa za mashekhe, wanaeneza elimu katika mfumo huo. Kwa hiyo kitabu baadaye kinaandikwa taalif au i'dad, au kwamba inaandikwa bikalami fulani. Kwa hiyo na Sheikh Abdul Razak na yeye yupo katika hali hiyo, kwa maana darasa alisomesha ni nyingi na vitabu vile vile alivyokuwa ameviandika ni vingi sana. Kufa kwa shekhe bado hajafa, Allah mpe umri mrefu na amzidishie elimu, kwa sababu yuko hai. Nafahamu yupo hai na yupo katika miji ya Madina, yupo katika mji wa Madina. Kama ukipata bahati ya kuingia katika mji wa Madina, unakuja zako mpaka kwenye kibla cha msikiti, akesha unakielekea kile kile cha msikiti, kisha wewe sogea upande wa kushoto. Yaani kile ukienda sogea upande wa kushoto, kisha kuna mlango moja kwa moja. Ukienda mlango huo, sijui kwamba umeandikwa, kwa sababu milango kule mingi imeandikwa majina ya maswahaba. Lakini ukimaliza babu salam, babu salam maana mlango ambao uko mpande wako wa kulia, kama ndio unaonyesha ule upande wako, ule mlango ulio mbele yako, mkono wa kulia Ndio uweke babu salam. Akisha mbele yako kuna mlango. Sasa ukienda mlango huu moja kwa moja, ukiingia ndani ya msikiti, basi naacha nini ya mwanzo, ukiingia tu uende mbele sana, utamkuta kiti chake kwa pale shekhe, na utakuta kwamba hapo ndipo shekhe ambapo anapodarisisha, anaposomesha. Allah tuwafikishe tuwe ni wenye kuingia katika miji ile ya Maka na Madina, na tukutane na maulama hao, kadhalika vile vile tusome kwa wao na tuwe ni wenye kustafidi kuchuma elimu ambayo ilikuwa kubwa sana kwa wao hao mashekhe. Kwa leo tufikeni hapo inshallah. Kitabu tutakuja kukianza katika darasa itakayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala.